Pamoja, hata kwa yule ambaye ni mpagani, hana dini, basi katika kipindi cha Amka TumsifuMungu hapa Star TV. Ni Jumapili tulivu kabisa. Heri kwa kuona mwezi wa 9 mwaka 2019. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri na mzima wa afya. Jumapili tulivu ambayo ni matumaini yangu kwamba pengine unajiandaandaa kwenda kanisani, wengine wameenda misa za kwanza ndio wanatoka, lakini pia inawezekana wengine sasa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda misa ama ibada za pili ambazo zinaanza muda na wakati kama huu. Kwa hiyo ambaye umerudi, basi nikukaribisha katika kipindi cha Amka TumsifuMungu kutoka hapa Star TV. Tumsifu Yesu Kristu, Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda, hakika tuendelee kumfuata na tuige ile mienendo yake ambayo alituachia tuiishi. Mojawapo amri kubwa aliyotuachia huyu mwana-kondoo ama huyu Kristo ni amri ya upendo. Upendo zidi kutawala. Lakini pia niwape pole wagonjwa wote ambao inawezekana kabisa mmekata tamaa. Mimi niendelee kuwatia moyo na kuwaambia kwamba hakika huwezi ukapona pasipo kuugua. Kwa hivyo hapo unapougua ni sehemu ya mateso tu, vumilia. Mungu yuko pamoja na wewe, anajua pona yako ni ipi, hivyo usiogope kabisa. Lakini pia tunaendelea kuwaombea madaktari wote pamoja na manesi ambao wanafanya jitihada kubwa kwa ajili ya kunusuru maisha yetu, lakini kupitia mkono wa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akashuka akatutibu isipokuwa ni kupitia hawa madaktari pamoja na manesi wanaotutizama. Kumbe mwisho wa siku sisi tunaendelea kuwaombea kwa kazi yenu hiyo njema kabisa. Lakini pia tuna wazee ambao wako majumbani huko, wako katika vituo vya kulelea wazee. Wazee tunawapenda sana, hakika kuishi kwenu kwingi ni kuona mengi, na tunaendelea kuwapenda, tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili basi tuendelee nasi kuonja hizo busara zenu. Kwa wale ambao pengine leo hawajisikii vizuri sana kwenda kanisani, mwili umechoka, hauna ushirikiano, nikwambie pole, kwa sababu inawezekana pia ni sehemu ya maisha, kuchoka kupo. Hata Mungu pia inawezekana anaona hilo kusudio lako, unapenda kwenda lakini mwisho wa siku unashindwa kwenda. Basi kama kuna kitu kinakunyemelea kwa makusudi ya wewe kutotaka kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu asubuhi hii ya leo, basi ni vizuri nikwambie tu kwamba amka, nenda kanisani, ama amka tuendelee kushiriki katika kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu hapa Star TV. Kama ilivyo ada, tunapoanza mwezi mpya mambo yanakuwa mengi, wengine ndio hivyo wanazaliwa. Siku hii ya leo tarehe 1 kuna watu wengi sana ambao inawezekana wamezaliwa. Basi mimi niwaambie tu hongera kwa kuzaliwa siku hii ya leo. Tunao niseme wadau wetu wa kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu. Nimpongeze sana dada yangu pale Musoma, Ana K Mashiku. Huyu anazaliwa siku hii ya leo. Hongera sana Ana, tunakutakia maisha mema na marefu. Nitakuja kuyaongelea zaidi hapo baadaye nitakaporejea kuhusiana na jinsi tunavyozaliwa. Tunazaliwa ili iweje? Kwa nini tunazaliwa? Basi nitakuja kuiongelea vizuri hapo baadaye na tutapongezana zaidi. Kama ilivyo ada, basi kipindi hiki kinakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni sehemu ya kuwa na mwimbaji wa nyimbo mbalimbali za Injili ama kikundi cha kwaya ama kwaya yenyewe. Basi tunakuwa tunawakaribisha hapa na kuzungumza nao mawili matatu kwa ajili ya uimbaji wao. Na leo hii basi hapa studio mimi sitakuwa na mwimbaji yoyote isipokuwa mwenzangu Athmani Mihula. Baraka zimemwangukia kule Dar es Salaam. Kwa hivyo kipindi chetu kwa leo kitaanzia kule. Mwenzangu Athmani Mihula, kuna mwanamuziki wa nyimbo za Injili ambaye anaye pale ni mwanadada. Basi ili tujue anaitwa nani, anafanya nini, basi ungana nasi hapa hapa katika kipindi chetu cha Amka TumsifuMungu. Basi moja kwa moja nikupeleke kwake Athmani Mihula pale Dar es Salaam kwa ajili ya sehemu hii ya kwanza, ambapo atafanya mahojiano na moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu Tanzania. Kukiwa na chochote basi Athmani, mimi pia sita kumuuliza mgeni wetu ambaye kwa siku hii ya leo tunaye. Lakini pia nawe mtazamaji, ruksa kuandika ujumbe wako mfupi wa maandishi ukimuuliza ama kama una maoni ya kuweza kumshauri, basi mimi nitayasoma. Lakini kwa sasa basi kwako Athmani Mihula hapo Dar es Salaam, uendelee na mgeni wetu, halafu baadaye nitarejea tena. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge.
Asante sana Godfrey Mahonge kutoka hapo jijini Mwanza, Dar es Salaam, kama ulivyonitambulisha. Ninaye leo hapa mwimbaji wa nyimbo za Injili, na kama ulivyosema hapo Amka na Tumsifu Mungu ina kipengele cha mwimbaji wetu, na kwa Dar es Salaam leo tumebahatika kupata mwimbaji machachari kabisa. Huyu si mwingine anaitwa Elizabeth Nshimaje. Tutafahamu mengi kupitia yeye, na mwenyeji wako ni mimi Athmani Muyula, nikusihi tu baki hapo hapo ili ufahidi leo kutoka hapa Dar es Salaam. Elizabeth, karibu sana katika kipindi.
Asante kaka.
Nimefurahi kuwa nawe leo.
Na mimi nimefurahi pia kukufahamu.
Okay. Sasa tuanze kipindi chetu kwa siku ya leo.
Asante.
Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, labda ungetueleza historia fupi ili watu wafahamu Elizabeth ni nani, ametokea wapi?
Ndio. Mimi kama ulivyonitambulisha, jina langu ni Elizabeth Nshimaje. Nimetokea mkoa wa Kigoma. Kwa sasa naishi Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni. Nimeanza uimbaji mwaka 2013. Sasa hivi na album, sasa hii ni ya pili ambayo nimeleta hapa, ni ya pili. Ya kwanza inaitwa Imebaki Historia, na hii ya pili ndio inaitwa Utukufu wa Mungu au Naringa na Yesu.
Tunafahamu kwamba katika mziki unaolipa ni mziki wa kidunia. Sasa kipi wewe kimekusukuma kuamua kuimba nyimbo za Injili?
Kwanza kabisa ni huduma ambayo nimeitiwa na Mungu. Si kwamba labda nimekuja kwa sababu ya kutaka pesa ama kwamba labda niweze kutoka kimaisha zaidi, kwa sababu tunasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtazidishiwa. Hapa unamtafuta kwanza, nimemtafuta kwanza Mungu, halafu mengine ndo nimezidishiwa. Kwa hiyo anayesema kwamba labda mziki wa injili haulipi, mimi nadhani anakuwa bado hajajiweka sawa, au wakati wake unakuwa bado. Lakini kila kitu kwa Yesu ndo kipo zaidi hata ya huko duniani.
Sasa yani nataka tufahamu kwamba kitu gani kimekusukuma mpaka ukaimba wimbo wa Injili? Yaani kitu gani ulianziaje mpaka ukaingia leo na albamu ya pili?
Nilianzia mbali, japo kuanza unasema mwanzo ni mgumu.
Ndio.
Yaani hata kupata nafasi, hata kufika hapa kwanza, yani hilo namshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea, lakini mpaka leo niko hapa kwanza. Hilo ni jambo kwanza najivunia, namshukuru Mungu kwanza. Na pia kati ya hayo nasema kwamba mtu unapata faida gani? Kwanza kwangu hili tu ni faida kubwa sana. Namshukuru Mungu. Na kilichonifanya mimi kunisukuma kumwimbia Mungu ni ili niwafikie watu mbalimbali, kupeleka ujumbe wa Mungu kwa mataifa mbalimbali. Ndio maana nikaamua niimbe, kwa sababu ni kitu ambacho toka nilivyookoka kilikuwa kinachemka ndani ya moyo wangu. Nikasema acha nikitoe sasa watu wajue ambacho nimekileta duniani hapa.
Umesema kwamba umeokoka. Uliokoka mwaka gani?
Nimeokoka mwaka 2012.
Na katika shughuli yako ya uimbaji, nani aliyekuvutia? Maana kila mtu ana role model anasema. Ni nani aliyekuvutia akakupa hamasa ukaamua kujiunga katika huduma hii ya uimbaji?
Kwanza kabisa kipindi mimi naokoka, kilichonivutia, unajua kila mtu ana njia zake za kuokoka. Mimi kumpokea Bwana Yesu ni siku ambayo nilienda kwenye mkutano, dada mmoja ni Muha kutoka Kigoma alikuwa na shuti wimbo wake wa Kilugha. Sasa ile kwenda tu kuimba pamoja naye siku hiyo tunashutiwa, bado hapo sijaokoka. Na mimi nikajikuta tayari nimeguswa, yani nikampokea Bwana Yesu pale pale. Yani alinifanya yani mimi nijisikie na mimi kumrudia Bwana Yesu. Huyo dada anaitwa Bernadetta Matanda.
Tuangalie sasa katika albamu zako. Umesema una albamu mbili. Albamu ya kwanza ina nyimbo ngapi na hii ya pili vile vile ina nyimbo ngapi?
Albamu ya kwanza ina nyimbo 9 na hii ya pili ina nyimbo 8.
Na ni katika hizo mbili lazima wewe kama mwimbaji lazima utasema albamu hii hapa hii nilifanya vizuri, au wimbo kazi fulani, yani huu kweli niliutendea haki. Yani katika hizo wimbo gani au albamu ipi?
Ni kweli. Albamu ya kwanza kuna wimbo ambao mpaka hivi nasema kwamba walio wengi na mpaka kwenda sehemu mbalimbali ni sababu ya huo wimbo wa kwanza unaitwa Imebaki Historia. Na baada ya kuimba huo wimbo ndo nimeleta wimbo Ambao sasa yani nasema umenigharimu, unaitwa Naringa na Yesu.
Mm.
Naupenda sana. Kwanza unanibariki, alafu hata mapokeo ya watu naona yani wameukubali sana.
Mm.
Na nahisi napowimba yani najisikia amani ndani. Yani kwanza mimi mwenyewe najisikia kupokea kitu.
Ndio.
Kwa hiyo yani huo wimbo najua kila mtu atabarikiwa kupitia huo wimbo, na wengi watafunguliwa kupitia huo wimbo. Kupitia huo wimbo hata siku ninafanya tamasha kuna mtu alimpokea Yesu. Kwa hiyo nadhani tayari nimeshafanya kazi, na hapo najivunia huo wimbo.
Hebu tupe kidogo hiyo.
Najua utafunguliwa wengi.
Kwanza tuanze na hiyo imebaki historia. Tupe kidogo.
Imebaki kwangu historia, historia, yeah. Imebaki kwangu historia, historia kwenye damu ya Yesu. Mimi nimetakaswa kwenye damu ya Yesu inenayo mema, nimepona mimi. Imebaki kwangu historia, historia, imebaki kwangu historia. Historia, magonjwa hakuna, tabu hakuna kwangu, historia imebaki kwangu mimi yo, mimi yo, historia. Unaisikia hiyo?
Nikupongeze sana.
Amen.
Hatari sana. Sasa tuje katika upande wa changamoto, sababu kila jambo lolote lenye mafanikio lazima kuna changamoto.
Ni kweli, ni kweli.
Ni changamoto gani umezipitia katika huduma hii ya uimbaji mpaka hapa ulipo?
Changamoto ni nyingi sana kaka, yaani hata kuzielezea unaweza ukamaliza muda wote, lakini changamoto ni nyingi, hasa unapojua, unapoanza kitu, kila kitu hapa ni pesa, kila kitu unakuta ni pesa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta una wimbo unawiwa rohoni ukarekodi, lakini unakuta umekosa pesa. Labda unatamani uende hata nje ya nchi, uende wapi ukatoe huduma, lakini unajikuta huna pesa. Unatamani uimbe live, lakini vyombo hauna. Kwa hiyo unajikuta unaweza ukaenda sehemu unakuta vyombo vyenyewe ni changamoto, yani hadi unakuta ile mudi ya kuimba inapungua. Lakini changamoto ni nyingi tu, lakini tunamshukuru Mungu tunazishinda pia.
Na katika huduma yako hii ya uimbaji, sababu ulikuwa na maisha ya nje kabla ya kumpokea Yesu na ukaamua sasa kuokoka na kuingia jumla katika huduma ya uimbaji, watu walikupokeaje? Yaani kuacha maisha yale ambayo walikuzoea, leo ukasema jamaa nimempokea Yesu na naanza huduma ya uimbaji. Marafiki, jamaa walikupokeaje?
Na hiyo ndio changamoto kubwa nilikuwa nimesahau, kwa sababu kwanza siku niliyompokea Bwana Yesu tulikuwa tumepanga tunatoka out, labda twende tukatembee huko tukanywe kidogo, lakini la ajabu marafiki zangu walivyonipigia nikawaambia mimi leo mwenzio nimeokoka. Kwa hiyo hayo mambo tena ya kwenda baa sijui kunywa pombe, kuanzia leo mimi sipo tena. Cha ajabu wale marafiki hawakuamini, wakajua labda naigiza. Wakawa wananiambia tunasubiria ndani ya mwezi mmoja tu lazima utarudi. Kwani umechoka maisha ya Eliza mpaka uamue kwenda huko? Nikasema kwani hayo mambo nimeshayafanya, lakini kwa sasa hivi najisikia bora nimrudie Bwana Yesu, kwa sababu haya maisha tulionayo ni mafupi tu. Wakawa wanacheka. Kweli wote hapa ninavyoongea wote wameshanikimbia, hata sina kabisa. Mungu kaniletea marafiki wengine tofauti,
Na katika hiyo huduma yako ya uimbaji, labda na wewe ulifanikiwa kushawishi watu wakaingia katika uimbaji?
wengi tu.
Mm.
Toka kwenye albamu ya kwanza ya huu wimbo Imebaki Historia, wengi walimrudia Bwana Yesu. Siku kabisa ya kwanza ninaimba huu wimbo nakumbuka waliokoka watu watatu ambao nina ushuhuda nao, watatu waliokoka na wengine tu wengi wamefunguliwa kupitia huo wimbo wa historia, kwa sababu ni wimbo ambao unazungumzia yani maisha yale ambayo mimi niliishi kabla na baada ya kuokoka niliishije. Na wimbo huo mimi mwenyewe nikiuimba huwa najisikia yani bubujiko ndani ya moyo wangu, imebaki historia kweli. Nilivyompokea Yesu kwangu naona imebakia ni historia, yani nahadisia tu. Mtu mwingine anaweza kaelewa mpaka aone, lakini Mimi kwangu nasema imebaki historia kwa sababu ya yale ambayo nilipitia na zile changamoto nilizozipata baada ya kumpokea Bwana Yesu na nilivyoingia kwenye huduma, ilikuwa ni changamoto nyingi sana. Lakini namshukuru Mungu kwa yote, Mungu akanishindia. Ndio maana nikaimba imebaki kwangu historia.
Umezungumzia hapo katika ulivyoanza uimbaji, kuna changamoto kadhaa umepitia, ikiwemo pesa kwenda studio, vifaa na vinginevyo. Lakini je, wewe hapo kwa nafasi ambayo sasa hivi unayo, kuna mpango wowote wa kusaidia hawa wanamuziki wachanga hasa vijana? Maana wengi kama ulivyosema, studio inahitaji fedha na gharama zinginezo, na wengine kipato, vijana wengi kipato bado kinakuwa kipo chini.
Kweli. Ni kweli.
Sasa mpango wote upo kwako wewe katika kuhakikisha kwamba vijana nao wanainuka ili waendelee ama wawepo watoa huduma ya uimbaji wengi?
Sio kwanza, sio kwamba niseme kwamba ninaanza, nilishaanza. Kuna wengine nimewapeleka studio wakaenda wakarekodi na sasa hivi wana album. Na pia namuomba tu Mungu aendelee kunipatia nani kipato. Natamani sana napomuona mtu ana kipawa, yani anajua kuimba lakini anakuambia sina pesa, ningefanya hivi, ningefanya hivi. Natamani sana mtu kama huyo na mimi ningemsaidia hata atoe nyimbo zake, kwa sababu kuna watu nakutana nao akisimama kuimba unasema say, Mungu naomba umsimamishe huyu mtu aweze kutoa kitu kila mtu akione. Lakini naamini Mungu atafanya na tutaendelea kusapotiana.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka na TumsifuMungu, kipengele cha mwimbaji wetu. Na hapa leo studio nimepata bahati ya kuwa na Bi Eliza Nshimaje. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tupo hapa kwa pamoja kujadili changamoto na mafanikio wapi yametokea mpaka sasa katika huduma hii ya uimbaji. Nikurejeshe sasa jijini Mwanza kwake Godfrey Mahonge. Godfrey, kama una swali muulize Bibi Eliza, lakini hapa kama unavyofahamu saa 1:30 tutaungana tena hapa kwa ajili ya tuongee magazeti. Kwako Godfrey.
Sana Athmani Mihula. Mimi kwanza nimpongeze kwa sababu anaonekana tayari ashakuwa nyota, ama niseme tayari ameshakuwa superstar. Kwa hiyo mimi niseme tu nimpongeze kwa hatua hiyo aliyoifikia. Na kabla sijarejea kwako kwa ajili ya magazeti, anaonaje uimbaji wa sasa hivi na ule wa zamani? Kwa sababu wao tukiangalia sasa hivi tunasema kwamba wako kidigitali zaidi, lakini pia tunasema wale wa zamani kidogo ni analojia. Sasa anaonaje uimbaji wa zamani na sasa hivi? Zile nyimbo za zamani zilidumu sana hata mpaka leo, na yeye mwenyewe pia ukimuuliza hapo ni wimbo gani wa zamani ambao unaukubali, atakwambia tu kuna wimbo fulani, lakini hizi za kwao zinakuwa kama vile za msimu, hazidumu sana, baadhi yao hazidumu sana katika tasnia hii ya muziki huu wa Injili. Anafikiri tatizo liko wapi, Eliza? Sana katika tasnia hii ya muziki huu wa Injili. Anafikiri tatizo liko wapi, Eliza?
Mi naona tatizo kubwa sana ni ile sasa tunasema watu wanaenda kisasa zaidi. Sasa ukienda kisasa zaidi unakuta hadi yani ule kusema kwamba niongozwe na Mungu, unakuta unatumia akili ya kisasa. Kwa ndio maana hata ukileta ujumbe unakuta mtu anaupokea tu ghafla, alafu baadaye unaondoka kwa sababu yani hatumii sana kwamba ngoja nimtumie, nitafute Roho Mtakatifu anipe ujumbe ambao utamgusa kila mtu kuanzia sasa mpaka na kizazi kijacho. Lakini unakuta mtu anatumia sijui niimbeje labda ili watu wanione, yani anataka tu watu ili wamuone kwamba naimba kisasa. Yani hatumii ile akili kwamba ngoja nimtafute Mungu anipe ujumbe niimbe katika roho na kweli ili watu wafanyeje, wabaki na ile kumbukumbu. Lakini ninachoona pia muziki wa sasa hivi ni mzuri sana kwa sababu ni kama shule. Unajua shuleni unaweza ukaenda darasa la kwanza, ukaja darasa la saba, ukaenda mpaka chuo kikuu. Na elimu wanasema haina mwisho. Hata sisi waimbaji ndio ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta leo niko hapa alafu kesho tena naendelea tena kusoma muziki ni ujue zaidi na zaidi. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anajivunia kusikia vitu vizuri sana. Kwa hiyo zamani na sasa hivi, zamani nyimbo kweli zinabariki sana sana tu, lakini sasa hivi Teknolojia inaendelea kukua. Kwa hiyo tumuombe tu Mungu atusaidie ili ujumbe tunaoleta sasa hivi, tunavyoimba sasa hivi, tuendelee ili iendelee kuwa kumbukumbu mpaka milele, isiishie tu kwamba leo mmesikia alafu kesho inafutika. Hapana.
Je, labda niongezee hapo hapo, huoni kwamba waimbaji wa sasa hivi wanaimba kwa ajili ya kupata kipato? Yaani anataka tu mwezi huu nitoe nyimbo, mwezi huu nitoe nyimbo ili kipato kiendelee kuingia, tofauti na zamani walikokuwa wanaimba kweli kwa ajili tu ya kufikisha huduma hii ya uimbaji mbele. Nasemaje kuhusu hilo?
Kutaka kipato hiyo siwezi nikawasemea wote, kwa sababu ni kila mtu jinsi alivyoitwa. Huwezi ukasema kweli kuna watu wamejiingiza kwa nyimbo za dini kwa sababu ameona sasa hapa niende nikaimbe tu ili mradi nipate nini? Kipato. Na utamfahamu tu mtu wa hivyo. Na ndo yule unasikia kwamba ametoa leo, halafu kesho tena unamuona kimya kwa sababu alichokipata hajakipata. Inawezekana alitaka kitu fulani alafu hajapata. Lakini kama kweli umeamua kwamba ni karama ambayo iko rohoni, umeitwa na Mungu kuleta kitu, mimi nadhani kipato ni kitu ambacho ni kidogo sana katika huduma, kwa sababu najua vyote vinapatikana. Kuna wimbo nimeimba huu, Naringa na Yesu, nimeimba kuhusu hiyo, kwa sababu nasema duniani hapa tunalipwa mara 100, halafu mbinguni uzima wa milele. Sasa utakapokuja wewe unataka tu kulipwa, sijui ni ngumu. Lakini mimi namshauri kama yupo mwimbaji wa hivyo anataka tu kipato, hataki kumtumikia Mungu, aache tu mara moja, abadilike. Sasa hivi tunataka kumtumikia Mungu ili watu wabadilike kupitia sisi, na watu wampokee Yesu kupitia sisi, kupitia nyimbo zetu watu wafunguliwe, waponywe.
Nadhani Godfrey umepata jibu la swali lako kutoka kwa Bi Eliza Nshimaje. Godfrey, kama una la ziada.
Na jumbe kutoka kwa watazamaji wetu. Huyu anasema, anaitwa Asma kutoka Chanika, anasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba ukweli anampongeza sana huyo dada kwa wimbo wake mzuri, ndivyo hivyo. Lakini mwingine hapa anasema dada songa mbele na uimbaji, Mungu akuinue zaidi. Anaitwa Cuthbert Mwaya kutoka kule Mtwara. Huyu mwingine anasema tatizo kubwa ni kwamba mziki wa injili umeingiliwa na biashara. Watu wanaimba kibiashara zaidi, sio katika mpango wa Mungu. Waimbaji hawatulii kutafuta ujumbe wa Mungu kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu wake. Badala yake wanatengeneza meseji kwa mihemko ya dunia. Nimuombe dada yangu Elizabeth asiache kumshirikisha Mungu. Anaitwa Victor kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Huo ni ujumbe wake, ujumbe kwa dada yetu hapo Elizabeth. Huyu anasema amka tumsifu Mungu. Anaitwa Elipidius Rwebangila wa Izimbia Bukoba. Anasema dada Elizabeth, hongera kwa kuchagua kilicho chema kumtukuza Mungu. Haya, asante sana ndugu yangu kutokea huko. Basi tuna muda mfupi sana niungane tena na ndugu yangu Athmani Mihula pale jijini Dar es Salaam. Hivyo usiende mbali na TV yako. Lakini pia pale baadaye nitakuletea mada ambayo ni nzuri tu kwa siku hii ya leo. Tumeiandaa mada nzuri tu ambayo nawe utaweza kushiriki. Lakini kwa sasa tunaye mwimbaji wetu dada yetu Elizabeth Nshimaje ambaye tumemwalika kwa sasa, yuko kule jijini Dar es Salaam. Naye Athmani Mihula naona leo anafurahia kweli kweli kwa sababu ni kama vile wokovu umeingia kwake. Ndugu yangu Mihula anafurahi kweli kweli. Labda Mihula, kabla sijakuachia kijiti hiki kwa ajili ya udondozi wa magazeti, dada yetu Eliza, umejipangaje sasa? Kwa sababu tunaona kwamba wengi wenu mnakuwa mnatumia CD mnavyoenda kwenye matamasha mbalimbali, hamtumii ile live band. Wewe umejipangaje? Una live band ile ambayo tunasema band ya moja kwa moja, unaimba hapo hapo na kwaya yako ama niseme wanamuziki wako, ama inakuwaje? Maana kidogo ile ya kuimba unafuata CD na yenyewe inakaribia kuwa analojia sasa. Tunataka ile digitali yenyewe. Umejipangaje?
Yani ndio maana nimesema kwamba vyombo hivi niko najipanga ninunue vyombo. Vijana wenyewe tayari nimeshakuwa nao, bado tu kuanza kazi ya kuanza kuimba live. Yaani hiyo naipenda sana, hata mimi mwenyewe naipenda mno mno mno. Kuimba live ni kitu kizuri sana kuliko kuweka CD mara iscratch mara ifanyeje, lakini ikiwa live Mungu anakutumia kwa viwango vingine kwa sababu unakuwa live muda huo. Kwa hiyo na mimi niko najipanga tayari, vijana ninao Na mimi mwenyewe nimeshajipanga hivi, bado tu kununua kukamilisha vyombo, tayari tuanze.
Nadhani Godfrey umepata jibu lako sahihi kabisa, lakini kabla tujapata magazeti, tungeomba tupate video yake moja ili tuburudike. Kama unavyofahamu mimi ni mdau mkubwa sana wa nyimbo hizi za Injili. Godfrey.
African to Like Music.
Naringa na Yesu, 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 naringa na Yesu. Ninayo mengi ya kusema, naringa naye. Moyo umejawa shukurani kwa ajili yake. Hawezi niacha nishindwe nikiwa naye. Na thamani amenipandisha, siringi thamani za dunia, mengi mazuri, fedha, dhahabu kwake vyapatikana. Mimi sikimbilii watu wanapoelekea, bali nakimbilia nuru inapotukia. Ro, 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 ro. Naringa naye, naringa naye, mzee wa siku, kabila la Yuda, Simba wa Yuda, tibabu yangu, kimbilio langu, uzima wangu, yeye halali kwa ajili yangu. Naringa, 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 Kuna mtu mwingine anaringa kupandishwa cheo, kuna mtu mwingine anaringa kwa kujenga nyumba, kuna mtu mwingine anaringa kwa mavazi yake, lakini mimi ninaringa kumpata Yesu. Kumpata Yesu maishani umepata vyote, duniani mia, mbinguni uzima wa milele. Kumpata Simba kabila la Yuda ni diri la milele. Sio mimi nimemchagua, kanichagua yeye. Naringa naye, naringa naye, mzee wa siku, kabila la Yuda, Simba wa Yuda, tibabu yangu, kimbilio langu, uzima wangu, yeye halali kwa ajili yangu. Naringa, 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 mambo poa kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Baba, mambo yote safi, mambo yote shwari. Kuwa na Yesu, ukiwa na Yawe, ukiwa na Rabi, mwalimu wetu, kwake ni safi, kwake ni poa, kwake ni mwake. Yeah. Oh. Turuke, turuke, turuke kwa Yesu wetu. Tucheze, tucheze, tucheze kwa Yesu wetu. Turuke, turuke, turuke kwa Yesu wetu. Tucheze, tucheze, tucheze kwa Yesu wetu. Ha, serebuka, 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 sereb, sereb,
Sijakurejesha kwake Athmani Mihula kwa ajili ya kuhitimisha kule na dada yetu Elizabeth. Basi Elizabeth, hapa kuna meseji zako ambazo zimeingia kutoka kwa wadau. Huyo anaitwa Iklendi Mchicha pande za Chanika, anasema huyo dada abarikiwe sana. Huyu mwingine haya amenisalimia na mimi nakusalimia, asante. Huyu anasema Mungu ambariki sana huyo dada, anaitwa Neema kutoka Singida, akaishia hapo. Huyu mwingine anasema tunaomba namba ya dada Elizabeth Nshimaje. Haya dada Elizabeth, namba yako ya simu inahitajika kwa watizamaji wetu. Kwa hivyo ukirejea hapo basi utatoa mawasiliano yako ili mwisho wa siku tuweze kuwasiliana na wewe. Huyu anasema dada, hongera sana kwa kazi yako nzuri, Mungu akubariki sana. Huyu anasema yeye yani kutoka kule Mbeya, maeneo ya Green City. Haya, asante sana ndugu yangu. Huyu mwingine anasema hongera sana kwa dada yetu, Mungu akutangulie kwenye huduma hiyo ya uimbaji. Anaitwa Ephraim Daudi, hajasema yuko wapi. Nikuombe radhi sana mtazamaji wangu kwa sababu naona kuna shida kidogo ya mtandao hapa, hivyo meseji zako haziingii vile ambavyo tulitaraji, hivyo niendelee tu kukuomba radhi. Huyu anaitwa Gambe wa Igoma Mwanza, anasema kwa nini waimbaji wa siku hizi wanacheza staili za kidunia? Haya Elizabeth, basi utajibu hiyo kwamba kwa nini siku hizi waimbaji wengi wanacheza staili za kidunia, lakini pia je, wewe staili hiyo ulioicheza ni staili gani? Utatuambia. Basi mtazamaji, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu kutoka hapa Star TV. Kama unaungana nasi hujachelewa sana. Tunaye mwimbaji wetu kwa siku hii ya leo ni dada yetu Elizabeth Nshimaje ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Basi kwa sasa Athmani, nikurejeshe kwako kwa ajili ya kuhitimisha na dada yetu Elizabeth, lakini kikubwa zaidi asisahau kutoa mawasiliano yake kwa watazamaji, lakini pia hata katika ile mitandao ya kijamii, maana amesisitiza hapo kwamba siku hizi wanaimba kisasa zaidi, kwa hiyo hata mawazo yanakuwa ni ya kisasa zaidi. Mungu akikupa wazo fulani, basi wewe unaliboresha linakuwa la kisasa zaidi. Hivyo dada Elizabeth, tutaomba pia basi utuweze ututajie namna ya kukupata, kwa sababu najua kwamba utakuwa unaitwa katika matamasha mbalimbali. Basi na sisi watumishi usitusahau ukiwa unaitwa huko, na sisi pia utukumbuke katika huo umalkia wako wa uimbaji wa nyimbo hizi za Injili. Basi kwa sasa kwako Athmani Mihula hapo Dar es Salaam, lakini pia dada yangu Elizabeth ajibu hiki ambacho mtazamaji wetu amemuuliza. Kwako Mihula.
Dada Eliza, nadhani umesikia maswali. Tuanze na hili kwa nini waimbaji wanatumia staili za kidunia katika kuimba?
Nimesikia. Hivi mimi niseme hayo yote najua sio kwamba ni ya sasa hivi. Kila jambo lilikuwepo. Yaani kila jambo lilikuwepo, sioni jipya chini ya jua, na sioni kwamba hapa kwamba kuna jinsi gani huyu anacheza hivi, tofauti ni kule kunengua. Mimi nadhani hivyo, lakini kama kumsifu Mungu ni zaidi, yani sisi ilikuwa tunatakiwa tuwe zaidi hata ya hao wanaosema wa dunia. Sisi yani mfano kama mimi nikimfikiria tu Mungu, yani nikimfikiria tu alivyosema kwamba tumsifu. Unajua kumsifu Mungu, hata we mwenyewe tu mtu akikusifia unajua namna gani mpaka mtu msifu mpaka ajisikie na yeye furaha. Sasa mimi kipindi cha kumsifu Mungu huwa si, yani natamani nimsifu mpaka yeye mwenyewe aseme kweli nimesifiwa. Na kama ni kucheza, lazima tucheze kwa yani tucheze kwa viwango vyote ambavyo mtu hata kiangalia na yeye mwenyewe anatamani aje kumsifu Mungu. Kwa mimi sidhani kama sasa hivi watu wanacheza kwamba wanacheza kama wanadunia. Kwani wanadunia si hapa tupo duniani hapa. Hatupo mbinguni tayari, bado tuko duniani hapa.
Na kwa upande wa mawasiliano yako, watu wanataka namba yako ya simu na kama unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, majina unayotumia.
Majina yangu nayotumia kwenye mitandao ya kijamii ni Elizabeth Nshimaje. Ukiingia YouTube utanipata kwa jina hilo Elizabeth Nshimaje. Ukiingia Facebook pia utanipata kwa jina hilo Elizabeth Nshimaje Nshimaje. Ukinitafuta kwa namba za kawaida WhatsApp au kunipigia tu mawasiliano ya kawaida niwape namba ni 0658 0658 94 60 85. Nirudie tena 0658 94 60 85.
Rudia tena hiyo namba.
Nadhani mtazamaji wa Star TV umeipata hiyo namba, lakini tutoe angalizo tu, ukipiga hebu tu ujadili mambo ya msingi, kumziki, si tena mambo mengine tena yale. Godfrey anajua hayo, kwa hiyo tuachane na hayo. Sasa turudi Bi Eliza, kwa upande wa mafanikio, maana umesema umeanza muda mrefu kumtumikia Bwana. Kuna mafanikio gani umepata kupitia huduma hii ya uimbaji?
Mafanikio kwanza makubwa ambayo nimeyapata kwanza ni ile kujiweka karibu sana na Mungu. Unajua unapofanya hii huduma inakufanya wakati mwingi ukawa unafikiria hivi, nikifanya hivi si nitakuwa nimekosea, na katika huduma yangu si nitakuwa nimeenda tofauti. Yaani hicho kwanza ni kikubwa sana ambacho mimi sikutarajia kwenye maisha yangu kwamba naweza nikawa hivyo, kwamba naweza nikawa na ile hofu ya kufanya kitu fulani. Hicho kwanza kwangu najivunia. Cha pili ni kufahamiana na watu mbalimbali wa mataifa. Mfano, sikutegemea kama mimi naweza nikavuka hata nchi jirani au nikaenda hata nchi za nje. Sikutegemea, lakini kutokana na huduma yangu hii nimevuka mipaka. Nimeenda Kongo, nimeenda Kenya, nimeenda Uganda, nimeenda yani sehemu mbali nimeenda. Kwa hiyo ni sababu ya huduma. Isingekuwa huduma inawezekana hata wewe mwenyewe mtangazaji nisingekufahamu. Lakini kutokana na huduma yangu ndio maana nimekufahamu mpaka leo hapa nimeingia kwa sababu ya huduma. Kwa hiyo yote ni mafanikio, yani kufahamiana na watu mbalimbali pia. Wengi wanadhani labda mafanikio ni pesa, lakini unajua pesa zinatoka kwa watu. Unapokuwa na connection ya watu tayari pesa inaingia. Ndio.
Umesema umeenda kufanya huduma ya uimbaji nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kitu gani ambacho umekiona huko tofauti na hapa kwetu?
Vitu ni vingi sana ambavyo nimeviona. Kwanza hata mapokeo yao ni tofauti. Mfano kama nilivyoenda Kongo, yani mpaka unafikiria badala ya kufurahi sasa unaanza hata kulia. Unasema kwani mimi ni nani? Mbona mimi ni mtu tu wa kawaida ambavyo labda ulikuwa unajifikiria huku upo hivyo, lakini kule unakuta unapokelewa mpaka na wakubwa wanakupeleka mpaka kwa mawaziri unaenda unaingia mle wanakufahamisha huyu ni mgeni kutoka Tanzania, na wamekupokea kwa shangwe, magari nini. Yani unajikuta wewe mwenyewe mpaka unasema da, I say kumbe watu wana upendo. I say watu wana upendo kaka. Si hapa tunaweza tukampokea mwimbaji lakini si hatuwezi tukafikia vile. Kwa hiyo mimi naomba tu wa Tanzania na sisi sasa hivi tuwe na mshikamano. Tumeanza. Naona sasa hivi gospel tunaanza sasa mshikamano, upendo unachipuka. Kwa hiyo sasa hivi tumebadilika na sisi tunapiga hatua tofauti na zamani, lakini kwa wenzetu wameshapiga hatua sana. Yaani nilijifunza kitu kikubwa sana, upendo na umoja. Wana umoja na upendo umejaa kwao.
Na kuhusiana na mziki huu wa injili hapa nchini, kwa mtazamo wako wewe unauonaje? Unakuwa umedumaa au upoje?
Unakuwa sana. Mimi ninavyoona unakuwa sana kwa sababu hadi unakupa changamoto yani ya kuanza na wewe tena uendelee kufikiria hivi, Mungu naomba unisaidie, mimi nitatoa kitu gani labda cha kuweza yani kujulikana hapa duniani na watu wakipokee vizuri. Yani sasa hivi kuna changamoto kwa sababu waimbaji ni wengi na wanatoa vitu vizuri sana.
Sasa Bi Eliza, tungepata hiyo Naringa na Yesu tuimbie hapa live. Tumeona kwenye video, lakini ungeimba ili mtazamaji apate kuburudika kidogo tu.
Ni kweli kabisa. Anze. Naringa na Yesu, naringa na Yesu, naringa na Yesu, naringa na Ye. Naringa na Yesu, naringa na Yesu, naringa na Yesu, naringa na Ye. Kuna mtu mwingine anaringa kwa elimu yake, kuna mtu mwingine anaringa kwa kupata pesa, kuna mtu mwingine anaringa kwa mavazi yake, lakini mimi ninaringa kumpata Yesu. Kumpata Yesu maishani umepata vyote, duniani mia, mbinguni uzima wa milele. Kumpata simba kabila la Yuda ni diri la milele. Siyo mimi nimemchagua, kanichagua yeye. Oh, naringa na yenga na Yesu, naringa na Yesu, naringa na Yesu, naringa na ye, naringa na Yesu, naringa na Yesu, naringa na Yesu, naringa na ye.
Hongera sana Bi Eliza. Na naona Godfrey alikuwa anacheza kule kuonyesha kwamba Wewe uimbaji huu ameukubali kweli kweli.
Amen.
Sasa Bi Eliza, Godfrey aligusia hapa swala moja kwamba kwa nini nyimbo hizi za sasa hivi hazidumu kwa muda mrefu tofauti na zile za zamani. Sasa swali langu ni mnapotunga sasa hivi nyimbo za sasa hivi huwa mnazingatia vitu gani?
Oh, siwezi nikawasemea watu, labda niseme binafsi mimi.
Kwako wewe, kwako wewe.
Vitu ninavyozingatia sana kwanza ni ile kwanza kutafuta ujumbe. Ujumbe ni utafute vipi, ni mshirikisheje Mungu, na then nitafute studio nzuri, nitafute location nzuri, nitafute watu wa kushirikiana nao vizuri. Maandalizi yani huwa ni mazuri tu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kwamba nyimbo za sasa hivi na za zamani kuna tofauti. Utofauti wake tu ni kwamba labda zamani mtu alikuwa tu ukimaliza kuimba huo wimbo tayari, yani hata location zenyewe tu ni ili mradi hata hapa tu naweza nikadhania au hata nje nikatoa tu wimbo imeishia hapo. Lakini mimi kikubwa ninachosema, imetupa changamoto sasa hivi mtafuta sana Mungu. Ni kweli hicho nachosema kwamba nyimbo tayari ukitoka sasa, yani kwanza kinachotufanya tushindwe kusonga mbele sana kiburi, na ile kwamba umetoka tayari sasa unaona wengine hawafai, hata ukumbuki kule ulikotoka ni wapi. Kwa unajikuta unatengana na Mungu aliyekuita kwa namna hiyo, unajikuta tayari na Mungu naye anaamua sasa kukuweka chini na mwingine ainuke ili kuendeleza huduma yake. Mimi najua ni hilo labda.
Umezungumza swala la kiburi, mtu kashatoka akawa maarufu, wa chini tena hawana thamani kwake. Kwa nini watu wanafikia, baadhi yao wanafanya vitu kama hivyo kwa mtazamo wako?
Unajua ni mimi nahisi shetani anajua hii huduma yetu tulionayo. Kwa hiyo usipokaa vizuri anakuingizia tayari kiburi. Kile kiburi, yani tunakuwa tunajua kwamba tayari si nimeshainuka hivi na hivi, kumbe ni shetani njia ya kukurudisha tena nyuma. Sio mpango wa Mungu huo. Tayari unajikuta umetoka sehemu ambayo ilitakiwa sasa uendelee kupanda juu, unajikuta tayari umeenda tofauti. Ni kwa sababu tu ukusikiliza nini ulichoitiwa, au ukusikiliza kwamba inatakiwa hapa nilipofika na mimi nifanyeje ili niendelee kuwa juu. Unajikuta unajisahau hata kumtafuta Mungu kwenyewe, unakuta umebakia ni mazoea. Yaani unajikuta tu unatumia ile akili, mimi sina voko, sinajua kuimba. Mimi si hata nikishika hata sasa hivi ukinipa tu gitaa mimi hapa natoa wimbo naimba. Yaani hata ile kumshirikisha Mungu inakuwa hamna, unatumia ule uzoefu kwamba mimi ni star, tayari nimeshatoka. Yaani unabaki unaangalia sasa level zingine zile za juu. Kumbe Mungu, mpango wa Mungu sio hivyo. Kwa hiyo unakuta na unarudishwa nyuma bila, unashushwa chini. Mungu anainua wengine. Kwa hiyo labda Mungu tu atusaidie tuendelee kunyenyekea na kiburi tukiepuke, tuendelee kumuomba Mungu atupe unyenyekevu.
Bi Eliza, wakati tulivyoangalia video yako na ulivyoimba hapa, sauti yako haina tofauti. Sasa ni siri gani sana ile inayoifanya sauti yako idumu? Maana leo mwingine muda fulani utaisikia sauti ipo hivi, muda mwingine sauti imepotea. Ni kitu gani sasa?
Ai, yani kwanza nilijua labda mtanihurumia kwa sababu si nimekuja hapa kikohozi kimebana, sasa nikajua labda mtanisamee nisiimbe yani. Lakini namshukuru Mungu hivyo kwa sababu vile Mungu anavyokutumia, kila mtu anamtumia kutokana na jinsi alivyopewa. Hatuwezi tukalingana, lakini kila mtu vile alivyo anatumika na watu wanapokea kutokana na ile Mungu aliyompatia. Namshukuru Mungu, mimi najivunia hivi nilivyo mimi kama Eliza hivi basi.
Katika mazungumzo yako uligusia kwamba waimbaji wa injili wawe na upendo, ukafananisha na Kongo ulipokwenda. Ni kitu gani sasa wewe unafikiri kifanyike kwenu nyinyi ili upendo uzidi na usitetereke mkarudi huko mlipotoka?
Kitu kwanza sasa hivi mimi nimeona, unajua mabadiliko eh? Kama mimi Jumapili nimefanya tamasha. Sikutegemea, unajua yani kipindi kilichopita watu hata kwenye matamasha waimbaji ukiwaalika hata hawaji, unakuta ni wawili watatu. Lakini mimi nimeshangaa, yani waimbaji karibia wote nimewaona kwenye tamasha langu, hata ambao sikuwapigia hata namba zao sina, lakini nimewaona hata wa kwenye Facebook, kwenye YouTube, wote nimewaona pale wanakuja. Anakuja kunishika mkono, dada, nimekuja, mimi ni fulani, ni rafiki yako Facebook. Unashangaa, se Mungu kumbe anaanza kutuwekea ile roho ya upendo.
Ile roho ya ubinafsi inaondoka sasa hivi. Na hilo ndo naomba Mungu aendelee kutufanya tuwe hivyo, ili tuzidi kuwa na upendo. Hata tukisikia mtu mwenzetu amekuja, tushikamane jamani, twende tukampokee mwenzetu amekuja. Natamani sana kitu kama hicho. Yaani tukisikia mgeni amekuja, yaani kuna mgeni anakuja Tanzania, tushikamane twende tukampokee kwa upendo, umoja, na Mungu atajitukuza.
Dakika moja namaliza kipindi chetu. Neno lako kwa Watanzania na waimbaji wa nchini hapa.
Mimi neno langu la mwisho kikubwa sana, tusimwache Mungu na tuzidi kupendana. Najua Tanzania tuna upendo, tuendelee kuwa na upendo, tuendelee kumuomba Mungu tuwe na upendo. Unajua kupitia upendo utaimarisha vitu vingi, umoja utaonekana humo, mambo mengi yataonekana humo kupitia upendo tu. Kikubwa sana ni upendo. Yaani tuache kuwa kwamba tuna unafiki labda hivi na hivi, halafu huku tuna vinyongo. Hapana, tushikamane, tuwe na upendo. Upendo utasababisha mambo makubwa sana kwetu, waimbaji wa Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, wote tu, hata watu wenyewe binafsi, sisi wote, upendo ni kitu kikubwa sana.
Asante sana dada Elizabeth Nshimaje. Mpaka kufikia hapa nikushukuru tu, nikushukuru sana.
Kwanza niwashukuru wote, nikushukuru pia, alafu nipende tu kuwashukuru Watanzania wote waliokuja kunisapoti kwenye tamasha langu pale ABC Tabata Lelini kwa Bishop Fraston Dabira. Aisee, nilijisikia furaha sana. Naomba kama walivyonipokea waendelee kunipokea hivyo hivyo, tuendelee kushirikiana, wanishauri, waniambie lolote ili na mimi niweze kupiga hatua nyingine.
Asante sana mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, katika kipengele cha mwimbaji wetu akina la ziada. Na hapa leo Dar es Salaam nimebahatika kuwa na mgeni huyu, ni dada Elizabeth Nshimaje. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na mwenyeji wako ni mimi Athmani Mihula. Nikusihi tu baki hapo hapo uendelee kutazama Star TV, na awamu ya mwisho tutamalizia na mada ya leo kama alivyotambulisha mwenzangu Godfrey. Nirejeshe kijiti hichi kwake Godfrey kwa ajili ya kuendelea na mjadala wa siku ya leo.
Asante sana Athmani Mihula. Najua wokovu leo umeingia umeingia studio za Star TV hapo. Wokovu umeingia na umeufurahia kweli kweli. Kwa hivyo nikupongeze kwa wokovu huu ambao leo hii umeupata hapo. Najua utakuwa umefurahia sana kwa sababu unapenda sana mziki huu wa Injili. Kwa hiyo nikwambie tu haleluya, Mungu aendelee kuinuliwa na mwanadamu pia endelee basi kutakatifuzwa. Ninazo message chache hapa. Huyu anasema Mungu wa mbinguni ambariki sana dada Elizabeth Nshimaje. Huyu anaitwa Charles Edward wa Tegeta FPCT Boko kwa Mpemba. Huyu mwingine anasema haya, asante sana. Mwingine anasema kwamba hilo jibu haya, huu ni ujumbe kwako dada Elizabeth. Huyu anasema kwamba hilo jibu mimi sijaridhika kabisa, yaani wewe ucheze unengue viuno ati unamsifu Mungu, hivyo vilikuwepo? Anakuuliza huyu mtazamaji, lakini usimjibu kwa sababu muda wetu umetuishia, tutakualika wakati mwingine. Huyu mwingine anasema mbona mnapenda kuiga wasanii wa kidunia mambo mengi, muonekano wenu mmeshahama, hata mavazi yenu. Huyu anaitwa Nandi wa Dodoma. Huyu mwingine anasema kwamba nyimbo gani mpya tunasubiri. Anaitwa Chris kutoka kule Morogoro. Asante sana Chris. Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Imbeni kwa haya, anasema naomba hii nisisome. Huyu mwingine anasema haya, asante. Basi hizo ndizo ambazo kwa asubuhi hii ya leo zimeingia hapa. Mimi Elizabeth niseme tu nikupongeze kwa kazi yako nzuri, endelea kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Changamoto zipo tu, kwa hivyo tuzipokee, kwa sababu kukiwa na changamoto nina imani ndiyo mafanikio yalipo. Hivyo usikose kuungana nasi tena tukikualika. Dada Elizabeth, karibu sana. Star TV ni nyumbani, karibu tuweze kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini basi dada Eliza, ukipata chochote huko na sisi pia utualike tuje, sio vibaya, utualike tuje wote tumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tutakuja, tutaendelea kukusapoti sana. Basi mpendwa mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na kwa sasa basi kwa dakika kama 2-3 hivi nitarejea tena, halafu tutakuwa na mjadala mkuu. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge, endelea kuwa nasi.
African to Lack Music.
Na Yesu, naringa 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 na Yesu. Ninayo mengi ya kusema, naringa naye. Moyo umejawa shukurani kwa ajili yake. Hawezi niacha nishindwe nikiwa naye. Na thamani amenipandisha, siringi thamani za dunia, mengi mazuri, fedha, dhahabu kwake vyapatikana. Mimi sikimbilii watu wanapoelekea, bali nakimbilia nuru inapotukia. Ro, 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 ro. Naringa na ye, naringa na ye, mzee wa siku, kabila la Yuda, Simba wa Yuda, tibabu yangu, kimbilio langu, uzima wangu, yeye halali kwa ajili yangu. Naringa, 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 Ah. Kuna mtu mwingine anaringa kupandishwa cheo, kuna mtu mwingine anaringa kwa kujenga nyumba, kuna mtu mwingine anaringa kwa mavazi yake, lakini mimi ninaringa kumpata Yesu. Kumpata Yesu maishani umepata vyote, duniani mia, mbinguni uzima wa milele. Kumpata Simba kabila la Yuda ni diri la milele. Sio mimi nimemchagua, kanichagua yeye. Ayayaya. Naringa na ye, naringa na ye, mzee wa siku, kabila la Yuda, Simba wa Yuda, tibabu yangu, kimbilio langu, uzima wangu, yeye halali kwa ajili yangu. Naringa, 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 naringa na ye. Mambo poa kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Baba mambo yote safi, mambo yote shwari. Kuwa na Yesu, ukiwa na Yawe, ukiwa na Rabi,